Na kabisa na kawimbo hivi.
Asante Big G.
Haya, Big G, karibu sana.
Asante sana MC.
Oh yes.
We, unajua nimeangalia hivi nikadhani jua kali ashafika. Jua ni kali sana. But anyway, watu wa Embu Muriega. Mko fiti eh? Okay, nataka tufanye hii challenge. Hii session ya leo tunaianza namna hii, tunaifanya kijamaika style. Geukia mwenye ako kando yako mwambie bomboclaat. Mwambie bomboclaat. Amekwambia aje? Ati hauna base. Usijali, base sio kitu ya kukosa. So mimi naitwa Big G na leo nimewaletea sarakazi za Big G ama ujanja wa Big G. Kitu ya kwanza, mimi kama Big G tangu nizaliwe sijaenda hospitali. Najua hamwezi amini hiyo. Attention, mimi sijawahi enda hospitali. Unajua ni kwa nini? Hata maumivu yakizidi, juu nilichukua picha ya Dr. William Ruto nikaweka kwa ukuta. So maumivu yakizidi, huwa naangalia kwa ukuta, namwona daktari. Wewe umewapita. You'll get it. Don't worry. So kitu ujanja ingine ya Big G yenye ningependa sasa niwaambie nyinyi, ndio mkienda huko nyumbani you apply. Mimi niko na kademu. Nako kademu hata tukipatana mara ya kwanza, nilikuwa nadhani kanaitwa Cecily. Juu kalikuwa kamevaa karinda. Lakini kumuuliza jina akaniambia anaitwa Milka. So Milka ni msichana toxic, lakini juu Big G ni mjanja, huwa anatumia ujanja kummanage. Na mimi kila mahali naenda, by the way, huwanga na advice wanaume hivi, if you have a girlfriend, at least treat her well. Ama ni aje kina dada? Mnafaa kutreatiwa poa, si ndio? Yeah, if you have a girlfriend, treat her well so that at least God can bless you with another one. So mimi niko na kadem kangu kanaitwa Milka na katreat poa sana, hata kama kako toxic. So kitu ya kwanza Milka alisema kufika kwa nyumba after tumekutana, nilikakatia, kakakataa, kakaanza kusema, "Oh, sijui nipe time nifikirie ndio nitakupatia jibu." Nikamwambia, "No, kavinda ni gaka, niambie saa hii. Kama si saa hii, it's never." Tukakubali, tukaenda kwa keja, akakuwa wife. Lakini akasema kufika kwa nyumba ni saa 1. So mimi nikapiga hesabu nikasema, ai, mimi ni mtu wa masherehe. Nikatoka nikaenda sherehe huko Kiriri. Ikafika saa 3. Kwanza tukiwa hapo ndani kwa bar, sikuwa najua hata kama ningali Embu. Nilikuwa nadhani tuko huko Meru. Juu huko kwa bar ndani kulikuwa na mwangaza. Ungedhani uko Meru. So tukakaa mpaka kitu saa 3. Nikaenda kwa duka, nikanunua watch. Juu bibi yangu najua nikienda atanifukuza. Kununua saa 1, nikaenda nayo kwa nyumba. Sasa kabla Milka aanze vurugu, nikampatia hiyo watch. Nikamuuliza, "Hiyo ni nini?" Kaniambia, "Hii ni saa." Nikamuuliza, "Na hii, hiyo ni ngapi?" Akasema ni moja. Juu ilikuwa tu saa 1. So nikamuuliza, "So umesema hii ni saa 1?" Nikamwambia, "Halafu, so si ni saa 1?" Nikaingia kwa nyumba, alafu nikalala. Trick ingine ambayo nilitumia na huyo dem Milka kummanage. Nawapatia trick za ujanja za Big G. So Milka kuna wakati pia, wacha niwashauri nyinyi kwanza, ukiwa na dem na amekwambia usikuje nyumbani by saa 3. Ukifika sherehe ifike ni saa 4, usiharakishe, piga sherehe mpaka 5. Ikifika 6, kimbia nyumbani. Hatakuuliza juu umerudi mapema. Ni 6. So mimi Big G niko na mama ambaye ni mkali sana na ningependa kuambia stori zake zenye nakumbuka mpaka saa hii. Alinituma mahindi kwa Mama Murugi, mahindi ya 100. Kufika kwa shamba nikapata Mama Murugi hayuko. Nikaingia kwa shamba teketeke, alafu nikang'oa mahindi, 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 nikaweka kwa bagi. Kufika kwa nyumba pia kumbe nimeng'oa mahindi yenye haijakomaa. Madhe akachukua simu, akapigia Mama Murugi akamwambia, "Mbona umevunjia kijana yangu mahindi yenye haijakomaa?" Sijawahi piga hivyo mpaka saa hii. Thank you very much. My name is Big G and that was my time.
Asante, anaitwa Big G huyo. Asante Big G.